Tunamtakia maisha mema tu. Sisi kama wazee tunaomba mafanikio yake tu yaende. Kama ameenda tuseme amebahatika kwenda sijui Afrika Kusini, amebahatika kwenda Morocco, amebakia hapo Dar es Salaam. Muhimu maisha yaende, tunamtakia maisha mema tu.
Uongozi wa Simba ulikuwa umekaa kama kikao, hasa wakijadili kuhusiana na yale ambayo yanazungumza pia na mashabiki wa Simba kwamba namtaka Feitoto ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama uongozi wa Simba ulikaa ulizungumzia katika mambo mengine, lakini swala la Feitoto nao likapenya, akasema kwamba wanahitaji kumchukua Feitoto. Bila shaka hata nyie mtakuwa mmelisikia hilo.
Mimi nimesikia kama wewe katika mitandao nimesikia.
Kama ambavyo mnafahamu, niwakaribisha sana kupitia Like Media ili tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Hapa tumemtafuta baba yake mlezi wa Feitoto ili tuweze kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Yeye akiwa kama mlezi, kuna mambo mengi sana ambayo huwa anazungumzwa, pengine tukipata ufafanuzi kutoka kwake itakuwa ni jambo la msingi sana. Na sasa tunaungana naye akiwa yupo Zanzibar muda huu. Baba Feitoto,
Habari yako?
safi, habari ya muda huu?
Salama, habari za majukumu?
Safi, tunashukuru sana, Mungu ni mwema, tuko vizuri. Sijui kwa upande wenu huko.
Sisi tunamshukuru salama, tumeamka salama, tunaendelea na majukumu ya taifa na tuko vizuri tu, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Uko live moja kwa moja kupitia Like Media, tunazungumza na wewe hapa.
Ndio.
Ya, tunataka tufahamu kuhusiana na mengi ambayo yanazungumzwa juu ya Feitoto.
Ndio.
Kama mzazi bila shaka unapita kwenye mitandao ya kijamii na unaona kinachozungumzwa kwamba Feitoto huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo taarifa nyinyi mmezipata?
Mimi taarifa nimeona kama mitandao inavyozungumza, lakini mimi najua Fei ni mchezaji wa Azam Football Club na ni mwajiriwa wa Azam Football Club na ana contact na Azam Football Club. Sasa tetesi zinakuja kama tetesi tu, lakini sijapata taarifa kuwa anaenda, kama anaenda Simba, anaenda timu gani. Hayo ni maneno ya vyombo vya habari. Mimi najua yule ni mwajiriwa wa Azam na ana contact na mkataba bado.
Lakini kwa upande wenu mkisikia hizo taarifa pengine mliweza kujaribu hata kumtafuta Feitoto mwenyewe mkazungumza naye kwamba bwana, hizi taarifa zikoje, pengine ana mazungumzo nao na vitu kama hivyo.
Feisal hana mazungumzo na timu yoyote, na rudi tena kuzungumza kwa Feisal ni mchezaji wa timu ya Azam Football Club na hana mazungumzo na mtu yoyote. Hayo ni maelezo au vyombo vya habari vinazungumza kama wanavyoona wao, lakini mimi najua yeye mwenyewe sijawahi kumsikia kauli yake akiwa ameniambia kama labda ameenda timu fulani kuongea nao au na nani. Ni baadhi ya vyombo vya habari tu, lakini yeye mwenyewe hajawahi kuzungumza hilo na mimi sijawahi kusikia. Ninavyofahamu mimi upande wangu siwezi kujua kama naye anaweza kuwa mwenyewe hiyo ni ndani ya nafsi yake au vipi, lakini mimi ninavyojua yeye Feisal bado ana contact na Azam na ni muda mfupi bado, sidhani kama kuna timu ambayo imemfuata au amezungumza naye, kwa sababu bado yule ni ana contact na mtu. Ninavyojua mimi kitazamo na mambo ya michezo, kuna sheria zake. Unapofanya mazungumzo na mtu akiwa yuko ndani ya sehemu nyingine inakuwa haikubaliki, ninavyoelewa mimi.
Kwa hiyo unaweza ukazungumza kwamba kwa upande nyie kama familia hamjaona kama kuna uwezekano wa Feitoto kujiunga na Simba.
Yule ni mchezaji mpira anaweza kucheza timu yoyote, anaweza kujiunga na timu yoyote. Hiyo ni sawa sawa, hakuna shida. Ni mchezaji wa mpira, anaweza kucheza timu yoyote, anaweza kucheza Simba, anaweza kucheza nje ya nchi. Uwezo huo anao na kipaji hicho anacho. Kwa hiyo unaweza kufikiria hivyo, lakini bado ni mwajiri wa Azam. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusema ataenda timu fulani au fulani, kwa sababu hata pale ameajiriwa na Azam na bado ana contact na Azam.
Kama familia mnajua ni muda gani ambao umebakiwa kwa Feitoto kuitumikia Azam?
Ukiacha familia, mwandishi wa habari,
Ndio.
Tanzania nzima wanajua ni muda gani ambao Feisal ameajiriwa na Azam na anatakiwa mwisho wa muda wake ni muda gani, inaeleweka hivi. Hata ukiingia katika mambo ya simu unaona
Lakini Simba pengine wanataka kununua mkataba wake. Lakini pia hata wazazi pia mna nguvu ya kumshauri kwa sababu mpira kama ambavyo umesema ni biashara.
wazazi mnaweza kuongea na mtoto, lakini yeye ndo anacheza mpira. Unaweza ukamwambia hivi, lakini akwambia mzee, bwana, mimi kutokana na hivi mimi nafanya hivi. Kiufupi yeye ndo mwenye option, mwenye maamuzi ya mwisho kuamua wapi ataenda, wapi atabaki, kwa sababu yeye mpira anacheza yeye. Kama washauri na tunazungumza naye kama mtoto, lakini kiufupi yeye ndo anakuwa na option mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anacheza, anajua nini huku vipi, huku vipi, yeye ndo anaweza Kuamua mwenyewe wapi ataelekea au wapi anabaki au anaendelea wapi. Huo ndio ukweli. Unaweza kumshauri, lakini kwenye masuala haya yale ya life yake naye anaangalia, kwa sababu yeye ni mkubwa, sio mtoto mdogo, anakuwa anaelewa kinachoendelea mbele.
Siku za hivi karibuni kuna taarifa ambazo zimekuwa zikienea kuzungumza zikisema kwamba uongozi wa Simba ulikuwa umekaa kama kikao, hasa wakijadili kuhusiana na yale ambayo yanazungumza pia na mashabiki wa Simba kwamba namtaka Feitoto ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama uongozi wa Simba ulikaa ulizungumzia katika mambo mengine, lakini swala Feitoto nao likapenya, akasema kwamba wanahitaji kumchukua Feitoto. Bila shaka hata nyie mtakuwa mmelisikia hilo.
Mimi nimesikia kama wewe katika mitandao, nimesikia kama hivyo ambavyo umesikia wewe, ni kweli. Na Feisal ni mchezaji mzuri. Timu yote inahitaji matumizi ya Feisal, kwa sababu Feisal mpira anajua kucheza na bado kijana mdogo. Kwa hiyo hakuna timu ambayo haihitaji huduma ya Feisal. Kila mtu anatamani awe mchezaji wake.
Lakini Feisal yuko Zanzibar kwa sasa hivi, na pengine bila shaka hata kama anaenda kuitumikia timu ya taifa ya Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini bado atakuwa amepita nyumbani, mmezungumza mawili matatu. Ni kitu gani ambacho mmekizungumza kama familia?
Feisal baada ya kutoka Dar es Salaam alijiunga moja kwa moja na timu ya taifa. Alienda kujiunga moja kwa moja na timu ya taifa. Kwa hiyo hatukupata muda wa kukaa naye na kuzungumza naye, alikuwa yuko very busy. Amefika na siku ya pili akajiunga na timu ya taifa. Kwa hiyo hatukupata kuzungumza naye swala lolote kuhusu masuala haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao au kuna nini au kuna nini.
Kwa hiyo lakini mkipata nafasi ya kuzungumza naye, pengine itabidi mzungumze naye kuhusiana na hili swala la kuitumikia timu ya Kariakoo nyingine, kutoka ametoka Yanga ameenda Azam na Simba anataka huduma yake bila shaka kwa udi na uvumba.
Ni mwandishi wa habari, siwezi kulizungumzia hilo swala, nitakuwa naenda kinyume na utaratibu, kwa sababu Feisal bado ni mchezaji wa Azam Football Club na wana haki zake zote, na yeye ana haki zake zote kuitumikia Azam. Kwa hiyo nikizungumza kauli yoyote nyingine nitakuwa namkosea Feisal, naenda nyuma ya utaratibu.
Lakini wakati tunazungumza hayo, Baba Feisal, kuna watu ambao bila shaka sina uhakika sana kama alitoka kwenye vinywa vya Azam FC au uongozi wa Azam, wanasema kwamba mkataba wa Feisal ulipokuwa wameingiwa nao mkataba, lakini pia mkajumuisha na nyie kama familia kupata ajira ndani ya Azam. Hayo yana ukweli yote?
Hayo ndugu mwandishi wa habari, sitaki kuiongelea katika media. Ni kuna baadhi ya mambo unatakiwa mnakuwa nayo nyinyi kama nyinyi, lakini kuyazungumza public hayo no comment.
Lakini yote katika yote, pengine mlikuwa mnawishi Feisal, manake kuna maneno mengi yamezungumzwa kuhusiana na kucheza nje, mfano huko Afrika Kusini, kucheza Morocco huko, kuna timu kadha wa kadha ambazo zilikuwa zinamhitaji Feisal. Mlikuwa mnatamani Feisal acheze Tanzania au aende kucheza nje ya nchi?
Sehemu yoyote ambayo anahisi, kwa sababu Feisal yeye ndo mwenye option, mwenye maamuzi ambayo ataamua wapi aweze kufika, kwa sababu yeye ndo anacheza mpira na yeye wapi anajua na maisha yake yanaenda vizuri na I wish yeye wapi anapenda mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama wazee tunaomba mafanikio yake tu aende. Kama ameenda, tuseme amebahatika kwenda sijui Afrika Kusini, amebahatika kwenda Morocco, amebakia hapo Dar es Salaam. Sehemu muhimu maisha yaende, tunamtakia maisha mema tu.
Yote katika yote, upande wa mama Feisal Salum, manake naye alikuwa shabiki wa Yanga wakati Feisal yuko Yanga, ina maana mapenzi yake sasa hivi amehamia Azam au Uyanga bado upo?
Unajua mara nyingi wazee wanakuwa wazee ambao wanakuwa na kila mtu na mtoto wake, lazima anasupport mtoto wake. Kwa hiyo anapoenda mtoto wake ndio timu yake ambayo anakuwa yuko nayo. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo unaniambia familia, endapo kama Feitoto akienda kusajiliwa na Simba, manake mama Feitoto naye atakuwa shabiki wa Simba kindakindaki sasa.
Of course, kwa sababu yule si mtoto wake. Kama ni mtoto wake, sidhani kama mtoto wako anaenda somewhere alafu wewe ushindwe kumsupport, unamwendea tofauti na yeye atajisikia vizuri. Kwa hiyo sehemu yote ambayo ataenda ataweza akamsupport. Siwezi kusema kama ataenda wapi wapi, hiyo siwezi kuliongelea, lakini sehemu yote atakayoenda atamsupport.
Basi baba Feitoto, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi na angalau kutuambia chochote. Kama una chochote, sasa hivi kuna mashindano ya Mapinduzi huko yanaendelea na Feitoto anafunga huko na anafanya ubaya ubwela. Wewe unaweza ukazungumzaje?
Sisi tunamwombea heri, sisi akiwa anashinda pesa tunamwombea dua tu.
Tunamwombea dua kwa sababu ndo watu anapata kumuona Feisal ni mchezaji wa aina gani, ndio hivyo.
Na kitu chochote ambacho ungetaka kuambia uongozi wa Simba hasa kwa haya yanayoendelea ili Feitoto akaenda kuitumikia timu ya Simba, ungewaambia nini viongozi wa Simba?
Mimi siwezi kuongelea lolote mwandishi wa habari viongozi wa Simba kwa sababu sasa hivi nitabakia kuwa sina maneno kwa sababu Feisal ni mchezaji wa Azam. Siwezi kuliongelea lolote. Wapo nikiongelea lolote nitakuwa naikosea Azam na namkosea na Feisal.
Labda cha kujazia ni kwamba kama ni kuweka pesa basi waweke pesa kwa sababu mpira ni biashara.
Yeah, mpira ni biashara, lakini mambo yote Azam ndio wenye maamuzi kuhusu Feisal kwa sababu bado ni mchezaji wao.
Basi nikushukuru na nikutakie jioni njema.
Asante sana, nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Haya.
Naam, tulikuwa tunapiga story na baba yake Feisal Salum kutoka pale Zanzibar. Huyu ni baba yake mlezi ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya Feitoto sasa hivi yuko Zanzibar. Tutaka tufahamu kama kuna jambo lolote ambalo amezungumza juu ya kuelekea pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kinaendelea huko? Mimi nikushukuru sana ambao umechagua Like Media, lakini pia umekuwa sehemu ya familia hii, umekuwa umesubscribe, lakini kama hujasubscribe basi ni vyema sana ukasubscribe, ukawa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Izara, asante sana kwa wewe ambaye unakuwa nasi wakati wote. Chao.